Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, mbunge wa Mbeya Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Catherine Magige.
Je, ni lini jengo jipya la maabara ya mionzi lililokuwa linajengwa kwa muda mrefu sasa kwenye hospitali ya rufaa ya Mbeya litakamilika na vipimo vya CT scan na MRI scan vitaletwa na kuanza kazi? Ummy Mwalimu, waziri mwenye dhamana, anatoa majibu.
Naibu Spika, kabla ya kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, niruhusu nitumie bunge lako tukufu kuwatakia heri watoto wote wa Tanzania, watoto wote wa Afrika, kwa kuwa leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, kauli mbiu ya mwaka hii tunasema ubakaji na ulawiti kwa watoto vinaepukika, chukua hatua kuwalinda watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuwathibitishia watoto wa Tanzania kwamba serikali ya awamu ya tano itahakikisha wabakaji na walawiti wa watoto wanafikiwa na mkono wa dola na kila mbakaji ajiandae kutumikia kifungo cha miaka 30. Tutawalinda watoto wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nitumie bunge lako tukufu kuwaomba waheshimiwa wabunge kuendelea kuhamasisha wazazi walezi kuongeza jitihada za kuwalinda watoto wetu, kwa sababu ubakaji na ulawiti, asilimia 48 ya ubakaji na ulawiti unatokea katika nyumba zetu. Kwa hiyo nyumba zetu sio salama kwa watoto wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, sasa napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Wizara ya Afya ilianza mradi wa ujenzi wa jengo
Mbeya Mjini, Mheshimiwa Waziri. Mbeya Mjini.
Mbunge wa Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, mbunge Mbeya Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ilianza mradi wa ujenzi wa jengo la X-ray katika hospitali ya Rufaa Mbeya tarehe 9 Novemba mwaka 2010, lengo likiwa ni kuboresha huduma za uchunguzi katika hospitali hii inayohudumia wakazi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2013-14 hadi 2014-15 kiasi cha shilingi milioni 614,670,000 kilitolewa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi katika mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2015-16 kiasi cha shilingi bilioni 8 kilitengwa, fedha ambayo mpaka sasa haijatolewa. Hata hivyo, wizara bado ina nia ya kukamilisha ujenzi wa mradi huu. Hivyo katika mwaka wa fedha 2016-17 wizara imetenga kiasi cha shilingi bilioni 5 katika bajeti ya maendeleo ambazo zitatumika kama ifuatavyo. Shilingi bilioni 3 zitatumika kuendeleza ujenzi pamoja na kulipa deni lililobaki kwa mkandarasi aliyekuwa anajenga, na shilingi bilioni 2 zitatumika kununua vifaa tiba vikiwemo CT scan na MRI. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matarajio yangu kwamba ujenzi huu utakamilika mwaka ujao wa fedha 2016-17 pamoja na kusimika vifaa.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini tatizo lililoko hospitali ya rufaa ya Mbeya ni dogo sana ukilinganisha na tatizo kubwa sana lililoko katika hospitali ya mkoa wangu wa Arusha, hospitali ya Mount Meru. Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, hospitali ya Mount Meru hatuna T-scan, hatuna MRI mashine, hatuna X-ray processor, hatuna ultrasound with Doppler. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Arusha wamekuwa wakitaabika sana kwa sababu hospitali ya Mount Meru ndio hospitali yetu tegemezi. Je, serikali ina mpango gani wa kushughulikia tatizo hili katika hospitali ya Mount Meru haraka iwezekanavyo?
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige, mbunge viti maalum mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni useme Tuna mradi wa kuboresha huduma za kiuchunguzi katika hospitali zetu zote za rufaa za kanda na hospitali za rufaa za mikoa. Kwa hiyo katika bajeti yangu ya 2016-17 tumetenga kiasi cha takriban shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kununua vifaa hivyo, na kati ya hospitali ambazo tutazipa kwa mfano kama CT scan ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niweke wazi, vifaa kama X-ray ni matarajio yetu kwamba hospitali zenyewe nazo zina wajibu wa kununua vifaa tiba, na sasa hivi wanaweza wakatumia mfuko wa taifa wa bima ya afya kuomba mkopo na kununua vile vifaa tiba ambavyo gharama yake sio kubwa. Lakini vifaa kama CT scan na MRI tutaweza kuvipatia kwa kupitia mradi wa Orion.
Mheshimiwa Aisha Rose Matembe.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Spika kwa kuniona na kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Tatizo la hospitali ya rufaa ya Mbeya ni sawasawa na matatizo yanayoikabili hospitali ya rufaa ya Singida. Swali: je, serikali ina mpango gani wa kuiboresha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida ikiwa ni pamoja na kuipatia watumishi wa kutosha, vifaa tiba kama x-ray na kufanya ukarabati mkubwa wa majengo ya hospitali hiyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, mbunge viti maalum mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili pia kutowasimamisha waheshimiwa wabunge wengine, kupitia mradi wa Orion tumetenga kama nilivyosema bilioni 9 kwa ajili ya kununua vifaa tiba, hasa vifaa vya uchunguzi katika hospitali za rufaa ikiwemo Sekou Toure na Singida Regional Referral Hospital ipo, Iringa Regional Referral Hospital, Musoma Regional Referral Hospital. Kwa hiyo naomba waheshimiwa wanaotoka katika mikoa hii wasisimame. Lakini la pili, suala la kwamba ni lini sasa pia tutaweza kupeleka watumishi wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba tumeomba kibali cha kuajiri watu 30,000 katika sekta ya afya na tumeruhusiwa kuajiri watu 10,000. Kwa hiyo mara taratibu zitakapokamilika basi tutaweza pia kupeleka madaktari bingwa na watumishi wengine wa sekta ya afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida.
Waheshimiwa, tumeambiwa kwamba tusisimame, majibu yote kashayatoa kwenye hili swali lake lingine. Bado mna maswali? Mheshimiwa Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali moja dogo la nyongeza. Lakini nikija katika swali la msingi ambalo limeulizwa na mbunge wa Mbeya mjini ambalo mimi nimeletewa majibu yake hapa. Nilikuwa ninaomba kuuliza swali dogo tu moja la nyongeza kwa sababu sikuuliza swali la msingi. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake ya matumaini ambayo ametupatia sisi wana Mbeya kwamba mwakani swala hili litakuwa limekamilika katika swala la msingi la mbunge wa Mbeya mjini. Swali langu dogo la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kujua tu hospitali hii ya rufaa ya Mbeya kwa sababu ndiyo inayohudumia ukanda mzima wa nyanda za juu kusini, congestion ya wagonjwa ni kubwa sana. Nilikuwa nataka kujua serikali ina mkakati gani katika kuongeza majengo ili kupata bed capacity. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali moja dogo la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Mary Mwanjelwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mary Mwanjelwa kwa kupigania maendeleo ya mkoa wa Mbeya na maendeleo ya kanda ya nyanda za juu kusini. Nimetembelea Mbeya na nimemwona Mheshimiwa Mary akishiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, za afya, elimu na za kuwawezesha wanawake kiuchumi, na kupongeza sana kwa hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nikijibu swali lake, ni kweli hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya Inahudumia mikoa takribani minne: mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo ni mikoa mitano. Kwa hiyo kwetu sisi ni hospitali ambayo, na mkoa wa Rukwa pia. Kwa hiyo ni hospitali ambayo na Katavi. Kwa hiyo tunaipa kipaumbele cha kutosha, na katika kumthibitishia hili tunafanya mipango ya kuongeza kujenga jengo kwa ajili ya kuhudumia wanawake wajawazito katika kile kitengo cha hospitali ya wanawake cha Meta. Kwa hiyo tutaanza kwanza kuongeza jengo kwa ajili ya kina mama wajawazito, alafu tutapanua miundombinu ikiwemo tunataka pia hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya itoe huduma pia ya matibabu ya saratani badala ya wananchi kuhangaika kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunataka huduma kama hizo za saratani pia ziweze kupatikana katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Na nataka kumthibitishia Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, kwa sababu makusanyo ya serikali ya awamu ya tano ni makubwa sana, tuna matumaini kwamba tutapata hela kama tulivyoweka katika bajeti yetu ili tuweze kutekeleza mipango hiyo, miradi ya maendeleo ambayo tumeifanya.